Jamani, nimefurahi sana kuwaona wakwe zangu mmeitikia wito wangu. Ni faraja niliyokuwa nayo katika moyo wangu kuitikia wito ambao tumewaita hapa nyumbani kwetu, tuje tujumuike kwa pamoja katika siku hizi zilizobaki za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni furaha iliyoje kwa kweli. Karibuni sana wakwe zangu. Nilishauriana na baba yenu hapa katika hizi siku zilizobaki, kwani tusiwaite watoto wetu tukajumuika kwa pamoja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na kwa kweli nashukuru wanangu, mmeitikia wito kwa pamoja, mmekuja. Karibuni sana tujumuike kwa pamoja jamani.
Asante sana wanangu. Eti wanangu. Ndugu zenu, asante sana mama.
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
So dakta, kama alivyoongea mke wangu hapa, dhumuni la kuwaita hapa ni kushirikiana kwa pamoja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka unapoisha, na nina imani kubwa sana wote sisi ni Waislamu. Sasa tunatakiwa wote imani isimame sehemu moja, kufunga, kuswali, sawa, ehe, na vinginevyo ambavyo vyote vinampendeza Mwenyezi Mungu katika huu mwezi. Ila nadhani labda nianze kuuliza baba zangu hapo. Baba yangu, unajishughulisha na kazi gani?
Ah, mimi mambo ya cutting wear. Yaani hiyo cutting wear inapatikana shuleni tu katika stadi za kazi. Yaani lazima shuleni uende na compass.
Acha uongo basi katika hii dunia jamani. Mwezi wa Ramadhani unataka kutiane dhambi inakuaje? Kaka, jicho lako linavyoonekana wewe kama sio fundi saa yako. Basi wewe mpiga picha banya. Unaingia katika ukumbi hata hujaalikwa babangu, na kamera chako mwenyewe cha Nikon umekeka shingoni haka una habari kaka. Taku, hata ni mchana mimi mtoto mdogo tu sasa kutuongopea kwenye kikao tu lazima tupo. Pa pa unapiga picha je za nje pale. Alafu sasa kama hujauza siku hiyo, labda watu wamekuja kuchukua picha tu watano, picha umepiga 500. Ah, wananungunika wewe.
Mpaka kufika umri wa miaka 18 na mtoto wako hajapata matatizo yoyote, Bwana Palaga, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakuwa anapitia kipindi kigumu sana cha foolish age. Tumeshafanya sana matatizo, mabalaa, tumeshaiba, yani ile kauli mbiu ya mdogo wangu kibisa, yani shoti mjomba, mambo ni vagalant, inabidi tumrudie sana Mwenyezi Mungu. Na isitoshe hiki ni kipindi cha Ramadhani, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo hautakiwi kuvifanya. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takarabu zina, yani usikaribie kabisa kipindi hiki cha Ramadhani, usimuibie mwenzako kipindi hiki cha Ramadhani. Ndio maana nakwambia Bwana Palaga, tumrudie Mola wetu.
Sawa, ila unamaanisha nini? Yaani tufunge au tuanze kuswali?
Ukizungumzia kufunga mzee, sio kama nashindwa, viko vya kufunga mlango, lakini sio funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yako mimi siwezi kufunga. Jaribu kuniangalia nilivyokuwa kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa. Sitoboi, sitoboi kabisa mjomba. Lakini wazo ambalo niko nalo, nataka tuweke bango hapo mlangoni la kufuturisha, mjomba.
Wewe mpiga picha banya.
Mimi nimeshamuelewa. Hao wale wanaokataga miba wale kwa nyumba za watu hao.
Wazamiaji wanaitwa.
Eh, yani wazamiaji.
Sawa sawa babangu. Umesema inaitwaje?
Muulize huyo, muulize wale wanajifanana najua sana kama ni zao. Waulize hao.
Yaani sio kama tumekuzaa wewe, muonekano wako kaka unaonesha. Umesikia? Muonekano wako huo fundi saa kaka huo. Kuna muonekano wa sisi wengine. Wewe fikia paka kwangu mimi utasikia mimi nafanya shughuli gani. Angalia mionekano baba, Manson boy, kina Vivan boy. Eh.
Haya, hamna shida. Je, na hapo baba yangu unafanya kazi gani?
Ah, mimi bwana corporal punishment.
Mabaka.
Ah, zamani lakini siku hizi nimeacha shughuli hizi. Nipo nimejikita nafundisha watoto martial art pamoja na kung fu. Eh, lakini pia nimemfungulia mke wangu kigenge. Anauza matikiti maji na vitunguu saumu na tangawizi.
Hiyo ndo kazi yake hiyo. Ameshindwa kuielezea kuifafanua kwamba muuza matikiti.
Sawa. Naam. Na wewe huko baba.
Ah, hiyo noma, hiyo ngumu boy. Ukisema tufutulishe, tutafutulisha wangapi? Na nani tutajua kwamba huyu kafunga au hajafunga? Uone tutakuwa tunacheza mchezo wa kitoto huo pacha.
Unasikia Palaga? Funga ya kweli inafahamika tu mwanangu. Hawezi kuniambia wewe umefunga alafu unacheka cheka tu. Yaani umefunga unakenua tu. Umefunga unakaa maskani unasikiliza mziki.
Umefunga unakaa kijiweni unapiga stori unacheza karata. Eti umefunga unaonja. Wewe hujafunga. Kwa hiyo inafahamika kabisa huyu mtu ni amefunga, huyu mtu hajafunga. Na kufunga sio jambo rahisi rahisi. Huwezi kuniambia umefunga mwanangu alafu unaangalia mzigo wa mtu mwanangu. Yaani unamwangalia mke wa mtu jinsi gani anavyodondosha 1, 2, 3, 4, sio 50 tumia. Mjomba, hiyo unakuwa hujafunga, saumu yako inakuwa ni batili. Waislamu tunasema hivyo.
Dua. Ila sasa kwenye kuwakinda hapo na kuponda tutawakinda wangapi? Tutawachepa chepa wangapi? Itakuwa noma ujue.
Unasikia Palaga? Futari ya kwetu sisi masela. Sawa? Ni futari moja ya kiuni, ni futari ya kibishi. Kama una roho ndogo huwezi kutoboa anga hii. Kama haujafunga ni mara mia useme sijafunga na hii nyumba usiingie. Lakini kama umefunga hii nyumba ingie. Na tukibaini haujafunga, mwanangu Nago ananijua hapo huko mnadani nikina kudondokea kimvua tu na kiblateni. Mjomba.
Ukweli kabisa mzee wangu, mimi nimejitolea kufundisha watoto elimu ya dini. Nina madrasa yangu Chamazi, Almadrasatul kwa Etugu Obey. Etugu mwenyewe ndio mimi hapa. Kwa hiyo nafundisha na ni kama najitolea kwa sababu ada ni shilingi 2000 na katwa 1750 na bakia kama na 250.
Pata bure wewe, pata bure.
Muonekano wako unaonekana kabisa wewe mwalimu wa madrasa. Kwa sababu kuna walimu wengine wa madrasa hawatakagi yao kodi nyingi, sijui wanasemaga wenyewe nini ile ada, hataki nyingi. Ada zao ndogo ndio maana baki na kanzu moja tu. Kanzu hizo muda mwingine hazifuliwi, wananuka vikwapa, lakini wale ambao walimu wengine wa madrasa wale wanachukua hela nyingi wale, wanakuwa smart boy. Chukua hela wewe, maisha yako haya, unavaa kiwigi.
Mashallah, mashallah. Na hapo labda baba yangu anajishughulisha na shughuli gani?
Mimi engineer wiring technical, mambo ya umeta.
Ai ai. Ah, jamani. Mbona kwetu Ifakara hii haipo hii? Ah, engineer technologies mimi.
Wiring baba sikutishi huyu. Ah, ile wiring ya nani ya majiko ile kupika pika viazi, kuchoma choma chijani chips nini mayai huyu. Engineering wewe. Chuo cha watu wanaendeshwa na magari huko.
Sawa, tumalize kwa baba mkubwa hapa. Naye unajishughulisha na nini?
Ah, uzuri mimi sio mfichaji wala sipendi kujidanganya. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuzibua vyoo. Niache nibwajuke, acha nibwajuke. Mimi mwenzako ninavyotaka, sitaki kuongea uongo ukweni. Nilikuwa nazibua vyoo mie, nilikuwa fundi mie wa bomba, fundi Masha yule ndo kanifundisha kazi ya kutindua ukuta. Nikatengeneza bomba nikaona mbona hakuna riziki, nikaamua nikimbie moja kwa moja nimeingia katika vyoo. Lakini mpaka usiniminye mke wangu, haya maongezi naongea kwa uchungu. Sasa hivi nafanya kazi gereji mimi, niko pale Sudan Temeke. Kazi yangu mimi kufungua nini yale, mainjini yale, mainjini ya Scania yanatua hapa. No nini ile kusemaga nini?
Oya ndoza vipi?
Skanka. Skanka.
Hey, baba huyo. Ah, nimeona bango vizuri sana, linamaanisha kweli?
Unasikia we mzee? Kweli nimeamini akili ni nywele, wewe unazo za kichwani, kidevuni hauna. Sawa. Hapa nimeandika tunafutulisha. Kama huwezi kusoma basi tajisha. Tunafutulisha. Mjomba.
Tunafutulisha. Sasa sawa, unafutulisha, lakini we mwenyewe umefunga kweli au unafutulisha tu wenzako?
Usinifanye bulldog nikabweka mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa? Mjomba, nakuheshimu. Mimi sio mwenda wazimu, na usiangalie mavazi yangu haya kwa sababu nimevaa kikongo man ukajua sijafunga. Kwa majina naitwa Salmini. Mjomba, tunafutulisha na kwa watu wasiojiweza tu. Kama unajiweza pita kule.
Kaka. Yo nini? Nini? Skanka ni aina ya spana. Mliniuliza kazi yangu nafanya kazi gani? Kazi yangu mimi nimekwambia niko gereji. Hiyo skanka ni spana inayofungua skani ya matairi ya nyuma yaliyokuwa pacha. Nini mnashangaa shangaa kitu gani? Acha shobo, mtoto wa kiume mwanangu wewe. Vipi babu wewe, hakuna mke.
Mume wangu, unajua kama ukubwa unakushinda. Yaani kuna kuelekea huo ukubwa tutampa Chagama aendeshe familia.
Nini sasa na wewe? Alafu unapenda kunisodoa kwenye vikao wewe, mbwa nitakupia mkofi mimi.
Ni spana ya aina gani hiyo?
Ah, hiyo ni spana ambayo inafungua carbon sense ambayo inasababishwa na matairi ya oil extraction yanakuwaga mawili nyuma ya Scania. Elimu kidogo hapo. Katikati pia kuna na bolt. Hiyo bolt ukiitoa kidogo pembeni hapa unapata nini? Sehemu moja unapata nini?
Central bolt, central bolt.
Central bolt, ya kufungulia vitanda vya kamba.
Ambayo hiyo inapimwa na kipima maji. Kipima maji ambayo inakwenda kwenye dira senti bila kelele bana nini sasa nini?
Muongo huyo baba. Baba muongo huyo.
Unanijua sana babu, unanijua.
Wewe mbona umenijua sana? Wewe. Au. Mimi najimwaga sasa hivi. Niache mama nimpigie mtu taarabu sasa hivi nimwimbie kijimbo.
Kumbe wewe mchele wa vitumbua unajimwaga. Umesikia? Kama wewe mchele wa cheleko cheleko, twende kajimwage Mwananyamala kwa masela na wanangu kibao watakumwagikia kweli kweli kilo safi.
Hai sasa. Mmeshamaliza, nani mwenzake na mwenzake nani anataka kupigana? Puteni mchanga. Sisi kwetu wanaputa wanapigana.
Hebu mwaga huko.
Nataka nipute mimi na wewe kama utakuwa kwa sawa baadaye mimi na wewe.
Siko umenielewa? Tap tap screen. Na kingine ninachokiomba wewe uwe kama miongoni mwa wakala wangu. Waambie jumba kubwa tunafutulisha waje wapate bure.
Sawa, nitaenda kuambia kila mtu naye kutana, lazima nimwambie kwamba jumba kubwa leo wanafutulisha. Je, kwa watu ambao hawajafunga wanaruhusiwa?
Yaani ukitaka kuona ni cheche chele ya chele, ndombolo ndombolo, mbangala mbangala, mbengele mbengele, mbangala mbangala mjomba. Yaani njoo katika jumba kubwa uwe haujafunga, nitakutap tap screen mjomba. Yaani hapa wanakuja wasiojiweza. Narudia tena, asiyejiweza ndi anatakiwa aje ndani afuturu. Pia unaweza usiwe aujiwezi alafu haujafunga, kaa kushoto na hii nyumba. Tap tap screen. Mjomba.
Ah, kumbe futari yenyewe ya masharti.
Sio futari ya masharti. Yaani ni kama upo kwa mganga wa kienyeji. Njoo na mguu wa bandia wenye vinyoleo kama hivi, utaupata wapi?
Sawa, ujumbe utafika kwa kila mtu. Narudia tena kusoma, tunafutulisha. Mbona leo watu watajaa hapa?
Endelea baba.
Sawa. Mimi niseme tu nashukuru kufahamu shughuli zenu wote mnazozifanya. Na chengine naweza kuongezea hapa. Wote nadhani kila mmoja alikuja katika familia hii kuoa kwa wakati wake. Kwa hiyo hamkupata bahati ya kukutana hivi wote na mkafahamiana. Kwa hiyo ni vyema kwanza mfahamiane, na pia dhumuni letu lililotuleta hapa tulifahamu na tulizingatie kwa umakini sana. Nimesema kwamba kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani vyema, kuswali swala tano pasi na kuweza kuiacha hata moja, kufunga mpaka viungo vilivyobakia, inamaanisha kwamba huu mwezi kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hilo lizingatiwe sana. Adhana inapoadhini basi na sisi tumenyanyuka, kwa wanaume wote msikitini, kwa wanawake anayependezwa ataenda msikitini, ima kuswali nyumbani. Na ahidi kwenye hilo Mwenyezi Mungu ananisikia, na hivi nimefunga leo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atakayefanikiwa kufunga mwezi mpaka unakwisha, tuko naye hapa na kuswali, basi nitampatia kila mmoja 100,000 kwenye siku ya sikukuu ya Idi ili aweze kupata chochote kitu.
Ah, sawa hiyo, sawa, haina shida hiyo. Kilichomtoka mtu kimemtoka, kufunga tu. Mimi mbona nafunga? Tena kwa upande wangu mimi ondoa shaka. Mwaka huu nishaamua kabisa siwezi kuacha hata chungu hiki kimoja. Huko nilipotoka nimefunga viungo vyote.
Oh, washikaji zangu, mimi leo na habari njema. Ah, na habari zile zinahusu masuala yale ya kula. Bwana, kwa kina MC Machete ile jumba kubwa wanafutulisha. Wameanzisha formula baba yao aliyoiacha, lakini formula yao ipo tofauti kidogo na baba yao. Ah, ya kwao ile pale unapoenda kufuturu umefunga kweli. Kama hujafunga, wanakupiga, wanakupiga sio mchezo. Lakini baba yao yule pale alikuwa hajui yule pale amefunga hajafunga, alikuwa hajali hilo, wote walikuwa wanafuturu. Lakini hii hapa uende umefunga kweli.
Oya mwanangu, mimi nisemeshe ukweli. Kama watu wameamua kufutulisha watu, wache wafutulishe. Sasa mtu unaanza kupeleleza kwamba huyu amefunga huyu hajafunga, unaanza kumkanda. Mbona msikitini watu wanakwenda tu wanafutulisha freshi, unaswali pale unafuturu. Unajuaje kama mtu kule nyumbani alitoka alikuwa amefunga au hajafunga? Unajuaje? Tusemeshe ukweli, unajuaje? Hawezi kujua. Sasa kwa nini ukande watu?
Wewe bwana, wewe njaa zitakuua. Sawa? Unanisikiliza? Mimi nilikuwa narudi hapa. Wapo sawa kabisa, wapo sawa kwa sababu ukisema kwamba ufuturu na wewe hujafunga, sawa, kuna watu wamefunga alafu hawana pa kwenda kufuturu. Wewe umekula kuanzia asubuhi, mchana na jioni, zote umepiga, au sio bana? Alafu muda wa kufuturu niambie watu ambao wamefunga wakose futari kwa sababu yako, hii haijakaa sawa. Yaani we kama umefunga tutaenda, ila kama hujafunga mzee, hey, tena sisi ndo tutakuchoma.
Mimi naona hayo kabisa ni mambo ya kwanza kutishana hadharani, tunaanza kukunjana ngumi kutishana. Sasa watu si wamesharuhusu watu futuru. Mimi naondoka naenda kufuturu kule.
He?
Baba, muda bado mapema hii kweli?
Mwenyewe namshangaa huyu jamaa yupo sawa.
Tena mimi nimeanza na masuni mpaka sasa hivi hapa nilipo naendelea mbele mimi mwenyewe. Umeelewa vizuri? Na nawapita masuni pia. Kwamba wakisha 30 yao mimi naisha 31. Yaani kwamba sitaki niwakose watu wote, mimi Waislamu wote wangu.
Mimi baba mkwe nina la kuongezea. Tusifunge kwa sababu ya kutegemea malipo ya 100,000. Tufunge kutegemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ah, usiniambie nitulize akili. Kwani mimi sina akili mpaka nakaa hapa chini? Si watu tunachokozana wenyewe, kwa nini sina akili?
Babu, umesikia? Usijifanye chizi mwanangu. Sio zako dontao kitambo. Nikikugea machimbo nilokaa mimi mwanangu. Temeke ile wanaita bonyokwa.
Haujafunga we umeshinda na njaa. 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 We umefunga mchana usiku unavuta bange. We umefunga mchana usiku unakunywa pombe. Haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa.